Mdogo wangu Otaigo Elisha Mwita, namwombea kura nyingi za kishindo aweze kuwa diwani wenu wa kata hii muhimu yenye heshima iliyobeba taswira ya jina la jimbo la Kibamba. CCM oye! Otaigo oye! Nawashukuruni sana na naamini itakapofika Oktoba 29 tutafanyaje? Tunatiki, tunatiki, tunatiki. Kwa Dr. Samia, kwa Angela Kairuki, kwa Otaigo Mwita. Nawapenda sana Kibamba, msiniangushe. CCM oye! Haya, mnamwona Otaigo, mtamchagua. Namwombea kura nyingi za kishindo Otaigo Mwita aweze kuwa kiongozi wenu, diwani wenu wa kata ya Kibamba kwa chama cha CCM oye!
Mafanikio tumeyaona, mafanikio tumeyaona na hatujasimuliwa wala kuyasikia, tumeyaona. Ndugu zangu, yamesema mengi, lakini nasema palipo na mafanikio pakosi changamoto, lakini changamoto zilizopo kwa sasa hivi ndizo ajenda kubwa zinazoenda kutatuliwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030. Nitazungumzia upande wa miundombinu, ikiwa ni ajenda ambayo niko nayo dhahiri, nikitambua umuhimu wa kuwa na barabara, vivuko na hata madaraja katika maeneo yetu. Na niseme, mmemsikia mbunge mteule wa Chama cha Mapinduzi, dada yetu, mama yetu Angela Jasmine Mbelwa Kairuki amezungumza bayana ni namna gani atakapokuja kusaidia na kutekeleza miradi mikubwa ambayo ipo ndani ya kata ya Kibamba. Tunatambua kuna kivuko au daraja la kuunganisha kati ya Kiluvya Madukani na Kiluvya kwa Komba. Tunatambua daraja au kivuko cha kwa Matembezi katika mtaa wetu wa Kibamba. Tunatambua barabara zetu za ndani ambazo zipo katika upande wa Hondogo kwenda kwa Mchungaji Daudi. Tunatambua barabara za Mnarani Kibwegere. Ndugu zangu, mna sababu ya msingi ya kukichagua chama cha CCM. Mna sababu ya msingi kwa kumpigia kura za kishindo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Dr. Samia Suluhu Hassan. Mmeshuhudia mengi yamekwisha kufanyika, lakini leo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeonyesha njia na namna ambayo tutaenda kutatua changamoto hizi, mimi nikiwa diwani, lakini mbunge akiwa Angela Jasmine Mbelwa Kairuki. CCM oye! Tunatambua barabara zetu za ndani, kuna barabara ambazo zimefunguka, kuna barabara zenye ngazi ya kifusi, lakini zote barabara tunazitambua. Na ndugu zangu, mkinituma mimi mtumwa wenu, nitafikisha na nitakuwa sauti yenu ndani ya manispaa ya Ubungo. CCM oye! Na niseme, nimefanya kazi kama mchumi halmashauri ya wilaya ya Rorya. Kazi ya udiwani, ndugu zangu, mimi ndio nilikuwa naandalia makabrasha. Sasa jamani, anayeandaa na mnasemaje ndugu zangu? Najua pa kupita, nilikuwa huko. Kwa ndugu zangu, niwahakikishieni nina uzoefu mzuri kwa sababu nimekuwa huko, nimefanya kazi kama mchumi. Kwa hiyo ninachokiahidi hapa, kwanza ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi katika ilani 2025 2030, lakini pili ni kitu ambacho na uhakika kwamba kitatekelezeka iwapo mafiga matatu. Mafiga mangapi ndugu zangu? Atakuwa pamoja. Mnasemaje? Tumpigie rais kura za kishindo, lakini mbunge na mimi diwani. Nisema ndugu zangu, upande wa maji natambua Kuna miradi ya maji katika kata yetu ya Kibamba na mingi imekwisha kufanyika, lakini natambua maeneo ya Kibwegere na maeneo ya Hondogo na maeneo mengi ya kata ya Kibamba tuna miundombinu chakavu, na kuna sehemu nyingine kutokana na idadi ya watu kuwa wengi wanapata maji kwa uchache. Chama cha Mapinduzi katika ilani yetu ya mwaka 2025 2030 imetenga na kusema ya kwamba wananchi katika nchi ya Tanzania, kwa sababu sisi watu wa Kibamba ni wa Tanzania, ndugu zangu, kazi yetu ni kuhakikisha wananchi wa Kibamba wanapata maji safi na salama. Na mmeshuhudia dhahiri, kama hamjaona kwa jirani, mmeona kwenye vyombo vya habari, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na nia ya kumtua ndoo mwanamke. Mnasemaje ndugu yangu? Mnasemaje? Wana Kibamba mnasemaje? Ilani itekelezwa, tutaleta maji. Tutahakikisha kila mwana Kibamba anapata maji safi na salama. CCM oye! CCM oye! Natambua kuna mengi yamekwisha kufanya kwenye upande wa elimu katika ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 na mengi tumeendelea kuyashuhudia, lakini niseme natambua uchakavu wa shule zetu, natambua uchakavu wa majengo ya shule zetu, majengo ya Kiluvya, majengo ya Kibwegere na majengo ya Hondogo. Sasa ndugu zangu, mkikichagua Chama cha Mapinduzi, chama pekee kinachoaminika na wananchi, lakini chama pekee kinachoweza kuleta maendeleo ya kweli kwa wanakibamba, mkinichagua mimi, ndugu zangu, nitamwambia dada yangu Angela, kuna shule inahitaji madawati, kuna shule inahitaji ukarabati, kuna shule inahitaji vyoo, naye atasema atayafikisha sehemu husika. Jamani, si mmeng'atwa sikio? Si mmesikia? Mimi siwakumbushi, lakini mmesikia. Ndugu zangu, nizungumze upande wa afya, sio kama ni sehemu ya kipaumbele. Natambua kuna mchakato uliokuwa umekwisha anzwa katika zahanati ya Kibwegere, wakianania zahanati ya Kibwegere kupandishwa hadhi kuwa kituo cha afya. Natambua mtakapolichagua, ndugu zangu, mtakapokichagua Chama cha Mapinduzi, mtakapomchagua dada yetu Angela Kairuki na mkamchagua Dr. Samia Suluhu Hassan, ndugu zangu, hatua ya kituo ya zahanati ya Kibwegere kuwa kituo cha afya haitakuwa ndoto. Nizungumze, natambua mchakato wa awali wa zahanati ya Gogoni. Natambua kuna kazi ambazo zilikwisha kufanyika, kazi za awali, lakini ndugu zangu, nawakumbusha kwa kuwa tayari kuna nguvu za wananchi, nitumeni mimi nikawasemee katika manispaa ya Ubungo, nikamwambie Angela Kairuki mbunge wetu kuwa Wanagogoni wanahitaji zahanati, Wanagogoni wanahitaji zahanati waweze kupata huduma. Lakini wakumbushe ndugu zangu, Wanakibamba nao wanahitaji zahanati.